Nishukuru serikali kwamba hii awamu ya tano imeagiza kwamba hii mifuko ya hifadhi ya jamii iweze kuwekeza katika viwanda na katika hivi vyama vya ushirika. Nashukuru pia Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wetu, alipokuja mkoani Iringa katika ziara yake alitembelea kile kinu chetu cha National Milling na aliahidi kwamba NSSF ingeweza kutoa mtaji ili kinu chetu kiweze kufanya kazi vizuri, ni pamoja na kutoa ajira nyingi kwa wananchi wa Iringa. Sasa nitaka tu kujua, je, tayari agizo lake lile limeshafanyika?
Kwanza niendelee kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jinsi anavyojibu majibu ya waheshimiwa wabunge vizuri sana ndani ya Bunge lako la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ni azima ya serikali kuhakikisha kwamba nchi yetu inaingia katika uchumi wa viwanda, na hivyo basi serikali kwa makusudi mazima imeiagiza mifuko ya hifadhi ya jamii ianze sasa kuhakikisha na yenyewe inaunga nguvu za serikali na mpango wa maendeleo wa serikali wa kuingiza nchi yetu kwenye uchumi wa viwanda kwa kuhakikisha wanafufua baadhi ya viwanda ambavyo vilikuwa vimekufa na kuanzisha viwanda vingine vipya. Nimpongeze sana dadangu Ritta Kabati, kwa karibu sana amefanya kazi na serikali na kupitia mfuko wa NSSF kuhakikisha kinu cha National Milling pale Iringa kinafufuliwa na kinafanya kazi. Naomba nimthibitishie dada Ritta Kabati kwamba NSSF kwa kushirikiana na Bodi ya Mazao Mchanganyiko wameshafikia hatua nzuri ya ununuzi wa mashine na vifaa vinavyotakiwa katika kufufua kinu chetu cha Iringa. Baada ya muda si mrefu uzalishaji utaanza kwa nguvu sana, ajira zitaongezeka, na hivyo basi wananchi wa mkoa wa Iringa na mji wa Iringa wajue kwamba mbunge wao amefanya kazi nzuri kwa kushirikiana na serikali na kwa kushirikiana na mfuko wetu wa NSSF na mifuko mingine ya hifadhi ya jamii. Tuna mpango wa kufungua viwanda visivyopungua 25 na kuongeza idadi ya ajira zisizopungua 200,000 katika nchi yetu ya Tanzania.